Ebani, kwa mara nyingine uko nami mtangazaji wako Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya, kaka moja na King Villa TV pamoja na Beyond TV ili upate habari zenye uhakika ndani yake. Ebani, hapa kama unavyoona tupo nyumbani kwao na shemeji yetu ambaye ni mke wa FrenxionNyagoManFollow, msanii ambaye kwa sasa anapitia majanga mengi na changamoto nyingi sana ambazo anakutana nazo, au sio? Leo tumetembelea nyumbani kwa shemeji yetu ili tujue mawili matatu ambayo yanamsibu na changamoto ambazo anapitia kwa kukaa bila mume wake, au sio? Ni changamoto nyingi ambazo anakutana nazo. Leo tutakwenda kujua ukweli ambao ulikuwa haufahamu. Hebu tujue hali ya shemeji yetu, afu mwingine atafuata baadaye, au sio? Ebani shemu, mambo vipi?
Poa.
Unyama mwingi sana.
Nyama mwingi.
Labda kwa wale mafansi wa King Villa TV na mashabiki wa mume wako ambao hawakufahamu, labda ungewaambia unaitwa nani?
Naitwa Vumi.
Ebani, kama ulivyosikia shemeji yetu anakuambia kwamba anaitwa Vumi, na huyu hapa ndo mke wa msanii ambaye anaitwa Ferdinand au mwite FrenxionNyagoManFollow. Hivi shemeji, kunajua toka ulivyotoka nyumbani kwako kule ukaja huku, kuna changamoto nyingi ambazo tumekutana nazo, na hususan ni maneno kutoka kwa mashabiki na marafiki ambao wanaongelea sana kuja kwako huku ya kwamba sijui imekuwa ni plani ambayo umefanya wewe pamoja na mume wako ndo ikatokea, yani ndo ikatokea wewe kuja huku baada ya kuona mume wako amefanya vile, ya wewe kuwa mvumilivu ukarudi nyumbani, lakini siri unayo wewe. Hizo ndo lawama ambazo unapewa ya kwamba wewe ndo unajua sababu kubwa ya FrenxionNyagoManFollow kwenda alipoenda, kama ndo amepotea au ndo yupo sehemu au ndo amepotea mazima, cause eti wewe ndo unajua. Labda ungewaambieje?
Mimi sijui chochote.
Yeah.
Mambo kuhusiana na FrenxionNyagoManFollow sio sijui kabisa.
Lakini kabla FrenxionNyagoManFollow hajapotea, si ulikuwa bado uko nyumbani kule?
Nilikuwa naye pale.
Labda ungetuambia kitu gani? Je, ni mchezo tena kama alivyozoea kutuchezea au ni jambo la serious?
Ukweli anao mwenyewe.
Lakini wewe ndo mke wake.
Even if haijalishi bana.
Lakini tumepata skendo ya kwamba FrenxionNyagoManFollow ndo amepatikana, ameokotwa zoni ya 14 akiwa yupo hajitambui kabisa. Afu yuko kifua wazi, nguo ya kifuani haipo, hata simu aliyoenda nayo haipo, yani haionekani. Sijui ushaenda hata kumcheki,
Wala sijafika hata kumwangalia.
hata moyo hujakuuma kabisa, hujamisi mapenzi kutoka kwake.
Wala. Hakuna.
Ukweli?
Ukweli.
Ebani, shemeji yetu anakuambia kwamba hajamisi chochote kutoka kwa FrenxionNyagoManFollow. Lakini shemeji, kwa sasa kuna lawama ambazo zimetupiwa kwa familia ya shuta wetu ambaye ni Ramsey, ndo ameambiwa kwamba yeye ndo amempoteza FrenxionNyagoManFollow na yeye ndo anafanya vitu vyote ambavyo FrenxionNyagoManFollow anapitia, vitu vibaya, sijui mambo kama na hayo, cause yeye ndo anapewa lawama, sijui FrenxionNyagoManFollow kamdhulumu hela yake, ndo jamaa akaamua kumfanyia kitu kama na hicho. Hivyo nahisi ni habari ambayo ina ukweli ndani yake.
Hakuna. Kwani yeye ndo alienda kumtoa pale kwao?
Kama familia ilivyosema, wamesema ya kwamba Ramsey kafanya vile kwa sababu ya kulipiza kwa kitu ambacho FrenxionNyagoManFollow amekifanya kwa hela yake. Alafu ukiangalia hela ambayo wamesema eti ni 100,000.
Sijui, mimi waga sifuatilii mambo yake bana.
Lakini wewe si ndo mke wake.
Even if nilikuwa mke wake.
Ulikuwa kwa sasa tusemeje? Kwa sasa tuseme wewe ni mzazi mwenzake.
Sipo kabisa. Mimi si mzazi kwa sikuzaa naye.
Au sio? Kweli upo serious?
Yeah, I'm serious.
Da, inakuwaje kwa mfano?
Inakuwaje? Unavyoona tu.
Kwa sababu ukiangalia wewe ni mwanamke ambao FrenxionNyagoManFollow alikupenda sana, alikuwa anakukubali sana, alafu ukisema hivyo na hata huko alipo hata anaweza kujisikia vibaya sana.
Alikuwa ananipenda. Aha, sawa. Kwa ndo unavyojua hivyo.
Labda tutambue kitu kimoja kwa maisha ambayo umeishi na FrenxionNyagoManFollow, labda uliona changamoto kubwa ambayo ulikutana nayo katika maisha yako ya ndoa ilikuwa ni nini?
Si mpaka niseme. Hayawahusu.
Siri yangu mimi na wewe tu, hata hatumwambie mtu mwingine.
Siri yako nikisema hapa kila mtu atasikia.
Au sio? Unajua hiyo eh? Bahati yako shemeji. Bane, hebu tuambie kitu kingine. Lakini unajua kuna kitu hapo bado unatuweka in bracket, hujatuweka wazi kabisa, au sio? Kutokana na lawama ambazo zinatoka ukweni kwako, ambapo ni kwa una FrenxionNyagoManFollow, wanatoa lawama ya kwamba Ramsey ndo amefanya kitu ili FrenxionNyagoManFollow apotee.
Unaona? Na juzi tulifika nyumbani kwao pale wakatuambia kwamba FrenxionNyagoManFollow ameokotwa na hivi yuko sehemu anaombewa cause hajajitambua hadi kwa sasa, cause hali yake sio nzuri. Unaona? Na lawama amepewa Lamsidi ambaye alikuwa ni bosi wake. Ko unahisi wanamtendea Lamsidi yake?
Sio kweli.
Sio kweli.
Na mimi siamini kama ni hivyo.
Yeah. Lakini dada yake ndo amesema, yule dada yake wada yule dada yetu yule.
Labda anaweza kuwa anamtetea.
Ni kweli.
Yeah.
Lakini wamesema Lamsidi ndo amefanya vile shehe.
Siamini. Siamini kama ni kweli.
Cause kutokana na maisha ambayo umeishi nayo wewe na FrenxionNyagoManFollow, yalikuwa ni maisha ya vituko vituko tu.
Sijui.
Matukio kama na hayo tuseme umeyazoea sana.
Yalikuwa mingi sana tu. Ndio maana hata mimi naye sijachukulia kama ni serious.
Yeah. Yeah.
Naona bado ni utani utani tu.
Labda ni tukio gani ambalo alilolifanya ambalo uliona lilikuingia sana kabla ya hili?
Ile sijui ya kujinyonga hivi.
Yeah. Ilifanya ujisikie vibaya sana.
Sana.
Au sio? Isa, kama ulivyosikia shemeji Toto anakuambia kwamba kutokana na vituko ambavyo mume wake ambaye ni FrenxionNyagoManFollow alikuwa anavifanya mara kwa mara ndio vimefanya I give up kwenye maisha ya ndoa, lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda kukaa na mume wake, lakini ameshindwa kutokana na mume wake amekuwa ni mtu wa vituko mara kwa mara, tena FrenxionNyagoManFollow mara kwa mara, tena FrenxionNyagoManFollow, cause akashindwa kuvumilia. Labda tutambue kitu kingine kutoka kwa shemeji yetu zidi ya lawama ambazo zinamwendea Lamsdi mara kwa mara. Wanasema ya kwamba Lamsdi ndo ameshirikiana na ndo ametoa, yani ndo ametoa support kubwa ya FrenxionNyagoManFollow kupotea, kama tunavyoona kwa sasa msanii wetu hadi amewekewa maposti ya mabango ya kwamba anatafutwa, amekuwa ni wanted sasa, au sio? Labda kwa familia ya ukweni wako, ukweni kwako amesema ya kwamba Lamsdi ndo amempoteza FrenxionNyagoManFollow. Unatuambia hije hapo shemeji? Tungetaka tuweke wazi, please, tuweke wazi kabisa.
Sio kweli.
Sio kweli.
Naona yani wanaonea familia ya Lamsdi wala hawahusiki kabisa.
Yeah.
Cause ni maisha ambayo yeye FrenxionNyagoManFollow amenani amejitakia mwenyewe.
Yeah. Maisha vituko vituko.
Vituko vituko kila muda tu.
Yaani anataka yeye ndo aongeleke tu yeye, au sio?
Yeah.
Cause wewe ndo kaona haiwezekani.
Hey, siwezi kuishi na mtu kama huyo bana.
Yeah, kwa sababu hata baba mkwe akiona vile inakuwa inamuingia vibaya.
Yeah. Hata yani kila mtu hawezi penda.
Yeah. Au sio? Hivi kuna siku ambayo uliwahi kukaa naye chini ukamwambia mume wangu achana na mambo kama na haya, akashindwa kukuelewa?
Alichojibu, mimi ni msanii. Nasikia najua ninachokifanya.
Yeah.
So, aendelee. Tamwacha mwenyewe huko afanye anachokihitaji peke yake.
Hivi baada ya tukio la kwanza ya yeye kusemekana ya kwamba amejinyonga na akaposti, labda familia ya upande wako ilifanya kitu gani?
Haikufanya kitu ila ilikwazika tu.
Hata familia ya upande wake
Sijui.
hawajamuita hata wakamweka chini ili wamshaurie?
Najua kuna siku alimuita.
Yeah.
Ila sijui alichomwambia.
Hajakupa hata umbea kidogo.
Wala.
Kwa nini labda?
I don't know. Muulizeni mwenyewe.
Au sio? Au ndo ile alikuwa ashaanza ishi, yani tuseme ana tena, yani ni mtu ambaye haufii chochote, anafanya chochote ambacho anajisikia tu.
Ndio hivyo.
Yani hataki kuambiwa shauriki. Hivi ni kitu gani ambacho ulikuwa ukipendi ama kitu ambacho FrenxionNyagoManFollow alikuwa anakifanya?
Hayo mambo yake tu, mara sijui kajinyonga kafanya hivi nini.
Yeah.
Haswa ile yenye alifanya hapa kama ni kweli. Yaani mimi siamini kama ni kweli.
Hujaamini kweli? Labda mimi nikwambie sasa. Inavyosemekana ni kwamba alipo serious na FrenxionNyagoManFollow ameokotwa zone ya 14 akiwa yuko hoi mahututi hajielewi. Kwa sasa yuko sehemu anaombewa.
Si kweli.
Sio kweli? Labda ungetuambia yuko wapi sasa?
Mimi nawaambia tu si kweli.
Labda tungetambua kitu kimoja. Inasemekana ya kwamba siku ambayo alitoka usiku ilikuwa ni usiku wa saa 5 yapo, akakuacha wewe upo ndani, akachomoka kaenda. Ilikuwaje mpaka atoke bila wewe kujua?
Mimi sijui, nilishangaa usiku wote nalala mwenyewe. Nikafikiri labda ameenda kwenye mambo yake, sijui show za usiku usiku. Asubuhi mtu hakuji. Ukimpigia simu haipiti, kama ndo alikuwa ametoa line kwenye simu, sijui sasa. Ya pili ya tatu nikasema hey, hapa sipa kukaa.
Kituko tena.
Nyumbani kwetu karibu sio mbali.
Yeah. Labda uliporudi nyumbani hawajakuuliza umekuja kwa sababu gani?
Niliwaambia
Wakasema haina noma, wewe kaa tu hapo, mtoto wetu hujaua, hatujakuchoka sisi.
sijaiba cha mtu ndugu.
Au sio? Kwa wewe unasema ya kwamba FrenxionNyagoManFollow alikuwa ni mume wako. Kwa sasa sio tena mume wako.
Simuhesabu kama mme.
Kweli?
Ndio hivyo.
Kwa sasa inawezekana ukachukuliwa hata na mwingine asishangae.
Ah, kwa muda hapana.
Lakini unajua kwamba utamuumiza mwenzako sana.
Wala sifikiri kuhusu hilo. Muumiza nini? Sijapenda tu.
Sema tu, sema ni matukio ya kikazi, labda anakutafutia riziki wewe.
Kikazi wapi?
Ya, anakutafutia riziki.
Hiyo imekuwa too much ba.
Au sio? Lakini inasemekana kwamba anakutafutia riziki ili kwamba upendeze, mambo kama na hayo, au sio? Watu wakuone waseme mke wa Frenxio kabisa, mambo kama na hayo mengi sana.
Ndio hiyo ya vituko.
Au sio?
Vituko.
So unajua wasanii tena.
No, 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 no.
Labda tuseme ingelikuwa wewe ndo mke wa Nyago sasa.
Ya
Hadi Nyago kwenye shooting ya video yake yani aliwekwa hadi kwenye jeneza. Wewe pale usingevumilia kabisa.
singevumilia.
Kwa nini labda?
Mambo kama hayo mimi waga siyapendi.
Au sio? Lakini toka ulivyokuja huku familia ya upande wa Frenxio haijaja hata kukujulia.
Walikuja siku moja hapa.
Sasa shemeji yetu kama ulivyosema ya kwamba mawifi zako alikuja hapa kukuona na kukujulia hali. Labda wakukwambia wakukujuza ya kwamba mume wako ndo kapatikana.
Ah, hawajafika tangu apatikane.
Hawajafika eh? Lakini ushapata skendo ya kwamba kapatikana.
Nimesikia tu.
Au sio? Lakini toka upate skendo kweli haujapata hata muda wa kusema nini nimjulie hali.
Ah, wala.
Da, au ndo imeisha hiyo.
Kwangu imeisha.
Lakini unajua ninyi mlikuwa sio maadui, mlikuwa ni watu ambao mlipendana sana zaidi ya kila kitu. Cause ni haki yake wewe kwenda kumjulia hali.
Najua hivyo ila kwa vitu anavyofanya, havistahili kabisa.
Yapo, lakini ndo tuseme akiwa fresh au hali ikikaa kwa nzuri, akipata nafasi ya kuja kukubembeleza bembeleza urudi nyumbani, basi usimbanie, basi fanya maamuzi ya busara, arudi tu nyumbani ukaishi umeo.
Kufanya nini?
Akija kuchukua sijui mke wangu twende tukaishi, ya wewe usimbanie bana, usiwe na mambo mengi bana. Chukua vya kwako na ukaende elimu ya jenge, au sio?
Hamna.
Ukweli shemeji.
Ndio hivyo.
Da, ebane ulikuwa nami mtangazaji wako Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Ebane, hii hapa ni King Villa TV pamoja na Beyond Vision TV. Tunafanya kazi, au sio? Tunakutafutia ukweli, ukweli, au sio? Sio mambo ya kubahatisha bana. Wajanja tu wanacheza na Beyond Vision TV, wajanja tu wanacheza na King Villa TV. Ebane, TV hizi mbili unaweza kutimiza malengo yako na ndoto zako kupitia Beyond pamoja na King Villa. Mimi hapa ni mtangazaji wako Bienvenu Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Kwenye mtambo wa kamera kwa shuta wangu ambaye anaitwa Monster akishirikiana pamoja na Clever TZ. Bila kumsahau nina mtu wangu wa zamani ambaye anaitwa Janja Pro, wapi Jenny Mautamu aka Mama la Mama pamoja na Kudra.